Mpona mboka na biso elongoli biso soni. Biso toza bato ya Kongo, toyaki awa mpona kotala match, tosepeli. Wandugu wetu tunawapenda, hata tunawashinda mzee. Sisi ni wakubwa, sisi ni wazee, nyinyi ni watoto. Tunawapa hizo Watatu, munalala.
Ni batoto.
Sisi tumekubali tumeshinda hii ni football.
Hawana vyanzo.
Mmesimama Kama muangalie ule uwanja tumetengeza kwa hela kubwa.
Hawana vyanzo.
Mnakuja mnasimama juu ya viti. Siku nyingine msirudie. Ushanielewa? Mnakuwa na nidhamu na kaka zenu. Mnakuja mnasimama juu ya viti. Tunajua point ni
Tutawapa pesa mtengeneze ingine.
Sisi ndio katika jeshi Umoja wa Mataifa linawasaidia kwenye waasi. Sisi. Sasa mnasimama juu ya viti vyetu. Wakongo ongea, lakini hamjatufanyia fair. Mngetoa draw.
Tunakuja muda si mrefu
Watu wanasema kwamba mngetoa draw, pengine wanaona nchi ya Tanzania na Kongo ni ndugu, alafu nyie mlikuwa mmeshaenda mbali, mlikuwa mna pointi 9. Hamkuwa na haja ya kuuma meno na kuja kama ambavyo mlikuja.
Tuliwaachia, lakini nyinyi hamuna nguvu. Tuliwaachia saa za kutosha, lakini tuliona nyinyi kwa saa hamuna nguvu, ndio maana kwa wetu wakaona watie nguvu, kwa sababu tuliwaachia sana, lakini nyinyi hamuna nguvu.
Sawa, Watanzania wanasema watalipa kisasi kwenye timu ya TP Mazembe kwa sababu imepangwa kundi moja na Yanga.
Hamutaweza, kwa maana Mazembe na DRC ni
Kitu kimoja. Ni batoto.
kwanza Mazembe ndio tawaua sasa.
Sasa Yanga waliwafunga Mazembe msimu uliopita nje ndani, walifunga hapa pamoja na Kongo.
Mungu itakaporudi mtajionea kwa mechi. Au sio?
Hongereni sana.
Sawa.
Merci beaucoup.
Asante, merci.
Katika dabi hiyo tarehe 19.
Hat-trick. Sidhani kama mtu atafunga hat-trick. Ngumu sana, ngumu sana kufunga hat-trick. Umewahi kufunga hat-trick wewe? Ni ngumu sana. Mimi nimecheza mpira sijui tangu nilikuwa miaka 4 5. Labda nimefunga hat-trick moja tu. Yaani ni ngumu.
Yes, unafahamu kama katika historia ya dabi hapa Tanzania kuna mchezaji kutoka katika moja ya vilabu hivi viwili ameshawahi kufunga hat-trick?
Kiukweli simfahamu, sijui. Ni nani?
Mwaka 76 na 7 na 6 70 Abdallah King Kibadeni wa Simba aliwahi kufunga hat-trick.
Basi hongera yake.
Tumemwona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akicheza na katika uwanja wa Simba, na mwaka huu tunamshuhudia kwa mara ya kwanza anacheza na jezi ya Yanga hapa katika Benjamin Mkapa. Unahisi Chama anaweza akawapa Yanga matokeo ya kufurahisha siku hiyo?
Samahani, sijaelewa swali yako.
Chama unamfahamu Chama?
Chama ni mtu
Mwamba
CCM. Chama cha sijui.
No. Mwamba Lusaka, Mwamba Lusaka.
Anacheza
Yanga ni mchezaji wa Wow.
Ni Mzambia.
Yeah.
Alikuwa katika klabu ya Simba.
Last season. One who number 17.
Oh, ameenda kwa Yanga.
Kwa hiyo inakuwa dabi yake ya kwanza akicheza na klabu ya Yanga. Lakini kashacheza dabi akiwa na klabu ya Simba. Kwa upande wako unaona anaweza akaifikia Yanga matokeo siku hiyo?
Ndio, yani anacheza position gani?
Ni kiungo mshambuliaji. Kiungo mshambuliaji.
Ah,
Namba 10.
Namba 10. Basi lakini bado sijui swali ndo
Nendeni kwenye mpira, mjini mpira.
Yaani
Ni shabiki gani wa Yanga anayekuvutia na ni shabiki gani wa Simba anayekuvutia?
Jamani, Kazuzu nisaidie jamani, sijaelewa tena. Nashindwa hapa. Mashabiki si
Yaani huyo mzungumzie mpira.
Jambo ambalo linaweza kutuakomplishia vitu vingi, kwa sababu kauli mbiu ya timu nyingi ambazo zinacheza Afrika, iwe ni klabu au ni timu za taifa, kila mtu anasema mahesabu yangu mazuri yapo nyumbani, huko kwingine ugenini tunakwenda kuomba Mungu. Angalau tulikuwa bora sana. Wachezaji walipush sana, second half walipush, yani kutoka nguvu ambayo ilitumika first half mpaka second half walipush sana sana sana. Nafikiri mabadiliko ni karata ambayo aliicheza mwalimu. Karata ya mabadiliko ni bahati nasibu, kuna muda ina click, kuna muda inakataa. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hivyo. Alipungua Mudathiri ambaye alikuwa anaisukuma sana timu juu kwa ajili ya kwenda kuongeza mashambulizi, lakini pia Mzize, nguvu ambayo alikuwa anaitumia, mabeki walikuwa wanajihami na yeye sana kwa sababu alikuwa anawapush sana. Kuna upande mwingine huu wa juu Kopa, wakati mwingine ni kama yuko mwenyewe, na nafikiri ameonyesha kwa nini anastahili kuwepo kwenye timu ya taifa. So nafikiri ni ile wachezaji tu kwa walisukuma kwa nguvu sana, ikafika hatua kwamba nao ni watu, unajua sio robot zile.
Kuna muda unafika unachoka, unajaribu kurelax na ndio hapo watu ambao wanatumia mwali.
Balozi wa amani Tanzania. Kitu nitasema hii ni mpira, ni mchezo tunacheza. Sisi ni marafiki kama tulivyoongea, na urafiki hautaisha. Lakini swala la mpira tunapokuwa uwanjani tunacheza ni burudani, kufurahi, unaona. Lakini sio jambo kwamba kuna fitina yoyote kati ya Wakongo na Watanzania. Sisi bado ndugu na kama ndugu, na ndio maana nimeongea mimi kama balozi wa amani hapa Tanzania, na nilipewa ubalozi wa amani lakini Mkongomani Tanzania ilionyesha undugu tayari, na ndio maana nitatoa shukrani kwa wote. Hivi ni furaha, tulikuja kwa kufurahi, ni burudani, unaona. Ndio maana hata timu, hata mnaweza kuwa familia, mnaweza kuwa katika timu hii na huyo anakuwa mdogo wako yuko timu nyingine, lakini mkutano uwanjani hamna hiyo kitu, mnacheza mpira. Ndio kitu kiliyofanyika hapa, ni familia zilizocheza siku ya leo, familia zote zilikutana leo, tumecheza, nimetoa burudani kwa watu wote duniani wamefurahi kuona mchezo. Kwa hiyo ni shukrani sana. Nimeongea hapa ni Bisimwa Kitimba Justin, balozi wa amani duniani na Tanzania.
Asante.
Mulingala Wakongomani wote wasikie.
Haya.
Mwana sepeli makasi mpona mboka na biso elongoli biso soni. Biso toza bato ya Kongo, toyaki awa mpona kotala match, tosepeli. Merci. Wandugu wetu tunawapenda, hata tunawashinda mzee. Sisi ni wakubwa, sisi ni wazee, nyinyi ni watoto.
Ni batoto.
Tunawapa hizo ni batoto watatu, munalala.
Sisi tumekubali, tumeshinda, hii ni football.
Hawana vyanzo.
Lakini kilichokuwa mmesimama, naomba muangalie ule uwanja tulitengeneza kwa hela kubwa.
Hawana vyanzo.
Mnakuja mnasimama juu ya viti. Siku nyingine msirudie.
Ndio. Asi
Ushanielewa? Mwe mnakuwa na nidhamu na kaka zenu. Mnakuja mnasimama juu ya viti. Tunajua point nini?
tutawapa pesa mtengeneze ingine.
Sisi ndio katika jeshi la Umoja wa Mataifa linawasaidia kwenye waasi. Sisi. Sasa mara hii mnasimama juu ya viti vyetu.
Watoto hawana vyanzo.
Wakongo hongera, lakini hamjatufanyia fair. Mngetoa draw.
Tunakuja muda si mrefu kaka, tunamaliza tunakuja.
Sawa, na watu wanasema kwamba mngetoa draw, pengine wanaona nchi ya Tanzania na Kongo ni ndugu, alafu nyie mlikuwa mmeshaenda mbali, mlikuwa mna pointi 9. Hamkuwa na haja ya kuuma meno na kuja kama ambavyo mlikuja.
Tuliwaachia, lakini nyinyi hamuna nguvu. Tuliwaachia saa za kutosha, lakini tuliona nyinyi kwa saa hamuna nguvu, ndio maana wajua wetu wakaona watie nguvu, kwa sababu tuliwaachia sana, lakini nyinyi hamuna nguvu.
Sawa, Watanzania wanasema watalipa kisasi kwenye timu ya TP Mazembe kwa sababu imepangwa kundi moja na Yanga.
Hamutaweza, kwa maana Mazembe na DRC ni hii moja.
Ni kitu kimoya. Ni batoto.
Kwanza Mazembe ndio tawaua sasa.
Sasa Yanga waliwafunga Mazembe msimu uliopita nje ndani, walifunga hapa pamoja na Kongo.
Mungu itakaporudi mtajionea kwa macho.
Au sio?
Au sio?
Hongereni sana.
Sawa.
Merci beaucoup.
Asante, merci beaucoup.
Pia.
Oya, mmetufunga mwangaza mbona? Wewe umefunga
Ni watoto, ni watoto.